Min ash-shaytani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa salli ala al-anbiya'i wal mursalin wa ibadillahi as-salihin. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tumekutana tena katika siku hii ya leo tukiendelea na tafsiri ya sura Ibrahim, sura ya 14 katika Qur'ani tukufu, na leo tuko katika mada yenye kichwa isemacho Mungu akitaka atawaondoeni. Mungu akitaka atawaondoeni. Hii mada ni mada nzito nyeti ya kutaka kufikiria na kuzingatia. Kama kichwa kisemavyo, Mungu akitaka atawaondoeni. Leo darsa letu litatizama aya mbili katika sura Ibrahim, aya ya 19 na aya ya 20. Lengo kubwa tunalolitaka kulifikia katika somo letu la leo ni kuzingatia umuhimu wa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndo lengo kubwa kabisa, tuzingatie uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika kuzingatia huko tunataka tutazame mambo mawili: kuzingatia katika uumbaji wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pili katika maamuzi yake. Na pia tunatakiwa tuzishukuru neema alizotupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutubakiza kwake sisi katika dunia hii ambayo ni milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa tuko salama salimin, pamoja na sisi kuendelea kuwa ni wapungufu wa shukrani na wingi wenye maasiya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tunatakiwa tuyatizame mambo haya makubwa mawili. Kwa hiyo tutatazama aya ya 19 na aya ya 20 kama tulivyosema. Tukianza na aya ya 19, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alam tara anna Allaha khalaqa as-samawati wal arda bil haqq in yasha yudhhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid. Na katika aya 20 anasema wama dhalika ala Allahi biaziz. Hizi ndizo aya mbili tutakazokwenda nazo katika darsa letu la leo, ili tupate kujua maana yake na mazingatio yaliyokuwemo katika aya hizi mbili. Tukianza na aya ya 19, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, je, huoni kuwa Mwenyezi Mungu ameziumba mbingu na ardhi kwa haki? Akitaka atakuondoeni na alete viumbe wapya. Katika aya 20 anasema, na hilo kwa Mwenyezi Mungu si jambo gumu. Aya mbili hizo. Sasa tukianza na hii aya 19, katika kuchambua kwake tunakuta neno la kwanza Mwenyezi Mungu analolianza katika aya 19, alam tara. Alam tara, je huoni? Hapa Hii hamza kama wanavyosema wataalamu katika lugha ni kwamba inaitwa hamzatul istifham, hamza ya kuulizia swali. Je, a, hiyo a ndiyo hiyo kuulizia swali. Lam tara, je huoni? Alam tara, je huoni? Sasa tunajiuliza, huku kuona ni kuona kupi? Huku Mwenyezi Mungu anakotutaka tuzingatie sisi ni kuona kupi? Je, ni kuona kwa macho au ni kuona kwa kitu gani? Maulama wa tafsiri wanatuelezea, wanasema hapa kuona Kiarabu kunaitwa arruya. Arruya, na hii arruya hapa maana yake ni alilmu alqati', ni kuwa na elimu ya yakini, elimu ya usahihi, elimu ambayo haina shaka. Sasa Mwenyezi Mungu anapotumia maneno hayo alam tara, manake je, wewe hauzingatii kwa elimu iliyokuwa ya sawasawa na isiyo na shaka, anna Allaha, kwamba hakika Mwenyezi Mungu. Sasa ameanza na maneno haya ya kuulizia, lakini kuuliza kusikotegemea majibu, bali kuuliza huku ni kwa maana ya kutanabahisha. Je, huoni? Haina maana yake kwamba je, umeona halafu mpe jawabu. Hapana, Mwenyezi Mungu hapa Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuzingatie katika hiyo alam tara, na katika kila alam tara katika Qur'ani tukufu, iwe ni sura au iwe ni aya, basi pale panatakiwa paletwe mazingatio na wala sio swali ambalo linalotegemea majibu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema je, huoni, kisha analeta sasa hicho anachotaka tukione sisi kwa elimu na mazingatio. Anna Allaha, anna ni herufi pindi inapokuja ikiwa baada yake kuna majina. Kwa mfano hapa anna Allaha, jina la Mwenyezi Mungu, kwamba hakika Mwenyezi Mungu, halafu habari inafata khalaqa samawati wal arda bilhaqi. Anatutaka tuzingatie. Je, nyie hamzingatii? Je, nyie hamtii maanani? Je, nyie hamtumii akili mkapata kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba mbingu na ardhi? As-samawat, mbingu, wal arda, na hii ardhi, hii dunia tunayokaa ndani yake. Je, hamzingatii kwamba aliyeumba mbingu na ardhi hii mnayokaa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na ameumba bilhaqi, kwa haki. Katika hili neno bilhaqi, maulama wanasema maana yake ameumba kwa malengo, ameumba kwa kuzingatia, hakuumba kimchezo mchezo wala hakuumba bila ya kuwa na malengo. Zingatieni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba mbingu na ardhi na akaziumba kwa haki pakiwa na makusudio fulani. Makusudio hayo ni nini? Ili tupate kumjua Mwenyezi Mungu ni yeye ni Allah, tumuabudu, tumtii na tuishi katika milki yake hii bila ya kumwasi. Sasa anatutaka tuzingatie hivyo. Na hapa maelekezo haya ya kwamba je, hamuoni kwamba Mwenyezi Mungu kwa hakika ameumba mbingu na ardhi? Hapa Mwenyezi Mungu anazungumza na watu wenye ilmu. Wenye ilmu hao wana science, hao wenye utaalamu wa jiografia, hao waliosoma wakafika vio vya juu. Mwenyezi Mungu anazungumza na hao. Ndio maana anawauliza alam tara, nyinyi hamuoni mkazingatia nyie? Si nyie ndo wasomi wenye ilmu? Sasa mkija mkimbishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkataka kuonyesha kwamba yeye sio Mwenyezi Mungu, basi hebu tuambieni, hii mbingu na ardhi nani aliyeziumba akazileta hapa duniani zikawa hivi mbingu na ardhi? Je, hamzingatii kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeziumba? Kama mkibisha kwamba sio yeye, haya basi tuleteeni huyo aliyeumba, halafu mseme kwamba mbingu na ardhi zimeumbwa na fulani. Na hilo ni kwa upande mmoja. Kwa upande mwingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuzingatie ule uumbaji wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba namna gani ameijenga hiyo ardhi, kujenga, kuiumba, akainyanyua, ardhi juu yake mbingu. Kwanza kabisa mbingu namna ilivyonyanyuliwa, hakuna kitu kinachoitegemea. Mbingu hakuna nguzo, mbingu haina miti, haina vitu ambavyo vimesimamia juu yake mbingu. Hamzingatii huo uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni uumbaji wa aina gani? Yaani ni uumbaji wa hali ya juu sana. Na hii ardhi ambayo nyinyi mnayokaa, hii sayari inayoitwa dunia, hamzingatii namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoiumba. Leo mmefikia mahala wanasayansi mnatueleza kwamba ardhi ni kama mpira unaoelea katika mhimili wake katika anga, na kuna sayari nyingine zote zinaelea. Sasa hamjazingatia nyie kwamba huu ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba mnaishi katika ardhi yake wala sio yenu. Hii milki ni yake Mwenyezi Mungu wala sio yenu. Na kwa nini hakuwawekeni nyie katika sayari nyingine? Kwa nini akawaweka katika sayari hii ya dunia? Hamzingatii kwamba hewa iliyokuwemo katika hii dunia ndiyo inayoambatana na maisha ya binadamu, kwamba hiyo oxygen iliyokuweko kwenye hii dunia haipo katika sayari nyingine. Hata mkitazama hao watu wanaosema kwamba wanakwenda mwezini, wakienda na vyombo vyao, namna gani wanavovaa maguo yao wanayoyavaa, na namna gani hali ya hewa iliyokuweko huko ni tofauti na hii iliyokuwepo hapa duniani. Hamzingatii kwamba Mwenyezi Mungu ameweka uwiano, balance ya hali ya juu katika uumbaji wake. Leo tunadhihirishiwa kwamba watu wanaougua mathalan ugonjwa wa korona, ambao matatizo yake makubwa ni ugonjwa unaosababisha mapafu yasifanye kazi vizuri, kupumua ni kwa tabu, watu wanahitajia oxygen. Katika baadhi ya nchi wanakwenda wagonjwa na mitungi ile mikubwa ya gesi ya kupumua. Juzi kushinda jana, Iraki katika hospitali moja imeungua kwa sababu watu wanakwenda na hiyo mitungi, pakatokea hitilafu, moto ukawaka, watu zaidi ya 20 wamekufa. Hasa sisi hatuzingatii kwamba tunaishi katika hii ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hatubebi mitungi hiyo ya gesi ya kupumulia tukawa tunatembea nayo kwenye magari yetu, kwenye mapikipiki yetu, kwenye nyumba zetu tunakaa nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa bure bilash, hatulipi senti moja. Sasa hatuzingatii. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, mbali na mazingatio ya namna ya kuumba, zingatieni na viumbe vingine vilivyomo ndani ya hivyo vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama mbingu na ardhi. Sasa hapa anatoa habari kali, iyasha yudhhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid, akitaka huyo Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka atakuondoeni na alete viumbe wapya. Akitaka Mwenyezi Mungu, na kutaka kwake hashurutishwi na yoyote. Akitaka atakuondoeni nyie mlokuwepo hapa, halafu ataleta viumbe wapya wasokuwa nyie. Sasa hatuzingatii hilo, na ndo anamaliza katika aya 20 ya somo letu la leo, wama dhalika ala Allahi biaziz, na hilo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala si jambo gumu, hilo la kutuondoa sisi sote na akawaleta viumbe wengine si gumu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza yeye Mwenyezi Mungu ni Al-Aziz, moja katika sifa zake, na hilo la sisi kutuondoa kwake yeye hapa duniani akatutoa akaleta viumbe wengine wapya wasokuwa sisi, hilo kwake si Aziz. Yeye ndiye Aziz, yeye ndiye mwenye nguvu, yeye ndiye mwenye uwezo. Akiamua kuutumia uwezo wake, basi ni mara moja tu na sisi sote tutakuwa tumeondoka. Na haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyarudia kuyaelezea yapate kututua akilini mwetu, yazingatiwe kwamba kutuondoa sisi ni kitu kidogo Mwenyezi Mungu akiamua. Tazama katika sura An-Nisa, sura ya 4, katika aya ya 133 ambayo ni aya ndefu, Kuna maneno Mwenyezi Mungu ndani ya aya ile anasema, in yasha yudhhibkum ayuhan nas, akitaka atawaondoeni Mwenyezi Mungu enyi watu, wayati bi akharin, na atawaleta wengine, wa kana Allahu ala dhalika qadira, na hilo kwa Mwenyezi Mungu, mzingatie hilo kwa Mwenyezi Mungu ana uwezo nalo. Mwenyezi Mungu ni muweza wa hilo. Iyasha yudhhibkum, akiamua anaweza akawafuta wote. Ayuha nnas, nyie watu, nyie wote wote wote. Hapa hakusema ayuha alkuffar, ayuha almunafiqun, ayuha almuslimun, ayuha nnas, wote, watu wote mnaweza mkaondolewa tu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uwezo huo anao. Si yeye ndo alotuleta? Yeye katuleta katika hii dunia, na akitaka kutuondoa anatuondoa mara moja. Ni sawasawa na mtu mwenye nyumba amemkodisha mwingine, wewe unapanga kwenye nyumba ya mtu, mkataba ukiisha, mwenye nyumba ana haki ya kukwambia toka, na ukikataa atawaleta mapolisi, sijui kuna sheria, pelekeni mahakamani kwanza, mahakama iamue. Muda ukiisha utaondolewa, sababu si pako pale. Sasa Mwenyezi Mungu anatutaka tuzingatie hilo. Na vile vile katika surati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sura ya 47 aya ya mwisho kabisa, aya 38, ambayo pia ni aya ndefu iliyoanza kuzungumza juu ya Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia, kwa nini miongoni mwenu nyie kuna mabakhili? Mnaitwa mfanye ya kheri, lakini hamtaki kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Maana ya mazungumzo ya mwanzo ya aya ni hayo. Kisha Mwenyezi Mungu anasema katika aya hiyo, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Mwisho wa aya katika sura, na mwisho wa hiyo aya ambayo ndio ya mwisho katika surati Muhammad, maneno ya mwisho kabisa ni haya, wa in tatawallaw, na mkigeuka, yastabdil qauman ghayrakum, atawaleta watu wengine badala yenu nyinyi, thumma la yakunu amthalakum, na hao hawatakuwa kama nyinyi. Mkiwa nyinyi mna ubakhili, hamtaki kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuwaondoeni nyie, akawaleta watu wengine wakawa tofauti na nyie, watu wapya, viumbe wapya, na hao wakiambiwa na Mwenyezi Mungu cha kufanya wanafanya. Sasa haya ni mazingatio makubwa ndugu zangu, tunatakiwa tuyazingatie. Watu katika hili wanatakiwa wazingatie sana, hasa tunapoingia katika kushikamana na mambo ya kimatirio, mambo ya kimaada, mambo ya kuzingatia tu mali mali, pesa pesa, tukayasahau ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka watu wakawa kama wanavyosema maulama, ta'allaqa an-nasu bilmasaili almadiya, watu wameshikamana na mambo ya kimaada, materialism. Hii habari ya kupenda mali, kupenda vitu vya hii dunia, tukamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maagizo yake. Sasa hili mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha, sikilizeni, mkiyawacha mambo ya kiroho, mkaacha mambo ya kiibada, mkaingia katika yale ambayo hamtakiwi kuyapigania, mkayapigania hayo yasotakiwa, basi zingatieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akawaondoa wote, na hilo si gumu kwake. Na ndio iliposhuka aya hizi katika surati Muhammad, kama maulama wa tafsiri wanavyotueleza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa pamoja na maswahaba zake, na miongoni mwao alikuweko Salman al-Farisi, Salmani Mwajemi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwekea mkono Salmani katika mabega yake, au akampiga piga Salman kwa mabega yake, akasema hii aya hii inayozungumza habari hii itawahusu hadha wa qaumuhu, huyu Salman al-Farisi na watu wake, jamaa zake.
Hao wakija watakuwa sio sawasawa na nyie. Mafhumu yake ni nini? Yaani sikilizeni nyie Waarabu, nyie ambao Mwenyezi Mungu amewapatia kila alichowapatia, nyie ambao mara nyingine mnadai kwamba nyie ni Waislamu wazuri kwa sababu tu ya Uarabu, zingatieni hiyo hishma na cheo Mwenyezi Mungu alichowapa. Msipokitumia vizuri, mtaondolewa nyie kaumu ya Waarabu. Watakuja kaumu nyingine kama hao walokuwa wa Salman al-Farisi, Waajemi. Hao wakija hawana mchezo, hao watayafanya mambo tofauti na nyie. Sasa sijui, subhanallah, hii ndio hali inayoendelea sasa hivi duniani. Yaani tazama mambo yanayoendelea katika nchi za Uarabuni jamaa, mpaka unashangaa. Yani huu Uislamu wa hao Waarabu ni mwezi wa Ramadhani tu peke yake. Ukiisha mwezi wa Ramadhani wameshasahau, wanawakimbilia watu wengine ambao wao ndio waliotakiwa wakimbiliwe, kwa sababu wana izza na enzi na utukufu uliotokana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. What's wrong with you? Mna matatizo gani nyie mpaka mmefikia mahala mnajibeza, mnajitweza, mnajishusha daraja, mnawakimbilia wasiotakiwa kukimbiliwa, na ilhali nyie ndio mliotakiwa mkimbiliwe. Sasa ndo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatoa onyo, mkiwa mkikengeuka basi si vigumu, Mwenyezi Mungu atawafuteni tu leo, atawaleta watu wengine. Tazama hali ilivyo leo, wallahi nchi nyingi za Kiarabu hazina heshima. Ukiziweka kwa mataifa mengine, nchi ya Wajemi Irani ina thamani kuliko nchi nyingi za Kiarabu. Kwa nini? Kwa sababu wale wenye kuwatumia washawajua, wanajua siri zao, wanajua maasi yao, wanajua kila kitu chao. Kwa hiyo akifurukuta mtu akipewa amri asitekeleze, switch inazimwa, basi mambo yashakwisha. Lakini wale ambao hawataki kunyanyaswa wanasimama kwa jina la Uislamu. Na ndio pale Imam Ali alayhi salam akasema hakuna izza na utukufu isipokuwa ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Uislamu. Haya ndio maneno ya kuzingatia. Sasa ndio utaona tunachotakiwa sisi ni kurudi kwa Uislamu, na Waafrika nao hali kadhalika. Jamaa, hatuna sisi nusra isipokuwa ni kwa Uislamu. Na Uislamu tuliokuwa nao sisi Waafrika tukiuchezea, Mwenyezi Mungu atatufuta, atawaleta wengine, na hilo si gumu kwake, panahitajia kuzingatia. Na kama haujajua thamani ya Uislamu wako, basi ndo hapa sasa unatakiwa urejee, uanze kuupigania Uislamu wako. Mwenyezi Mungu akitaka kutuondoa kwake kwenye ardhi yake rahisi, wala si jambo gumu. Kuna watu wema, kuna watu wazuri, kuna watu wenye kuzingatia. Kuna kisa cha kweli ambacho tunaelezwa. Alikuwepo bwana mmoja marehemu sasa hivi anaitwa Ali Banati. Huyu Ali Banati inaonekana asili yake alikuwa ni mtu kutoka Lebanon au nchi za maeneo hayo. Yeye alikuwa anaishi katika mji wa Sydney katika nchi ya Australia. Alipokuwa na umri wa miaka 29, kijana akapata maradhi ya saratani, maradhi ya kansa. Alipokwenda kufanyiwa utafiti, madaktari wakamwambia, wewe hauna muda wa kuishi isipokuwa ni miezi 7 tu peke yake. Baada ya miezi 7 Ali utakufa, manake hii kansa imekumaliza. Ali aliposikia mambo haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemjalia utajiri. Basi Ali Banati akaanza ule utajiri wake aliokuwa nao kuutumia kwenye mambo ya charity, kwenye mambo ya kuwasaidia wengine wasiokuwa na uwezo. Akasema, kabla sijafa, hii mali yangu nilokuwa nayo wacha niitumie kwa maskini na mafakiri sehemu mbalimbali. Akasafiri kwenda Afrika, akaenda katika nchi za mashariki Afrika na za magharibi ya Afrika. Hali kadhalika akaenda Lebanon, akaenda Bangladesh, kwenye sehemu za maskini, akawajengea shule maskini, akawasaidia mayatima, akawasaidia wajane vizuka ambao wote ni maskini.
Akajitolelea mali yake kuchimba visima vya maji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu Akbar, badala ya ule muda uliosemwa ataishi miezi 7, Ali akaishi mpaka katika mwaka wa 2018. 2018 akiwa na umri wa miaka 35. Tazama, aliambiwa ataishi alipokuwa na umri wa miaka 29 ataishi miezi 7, lakini akaishi mpaka alipofikisha umri wa miaka 35 ndipo alipoaga dunia. Mwenyezi Mungu amrehemu. Alipokuwa hai kabla hajafa, alianzisha mradi unaoitwa Muslims Around the World. Kifupi chake wanaita MATW, Muslims Around the World, Waislamu duniani. Jumuiya yake hii leo hii tunaambiwa imewafanya watu waliokuja kujua habari yake huyu watoe michango kuisaidia jumuiya hii ya MTW. Donation walizotoa milioni 20 dola katika kuchangia mradi wake huu, dola milioni 20. Na wakajenga visima ambavyo vya maji viko zaidi ya 900 katika nchi hizo tulizozitaja za dunia au maeneo hayo duniani, na wakajenga mashule na wakawatazama mayatima na hali kadhalika wajane. Sasa aliutumia utajiri wake Ali kwa sababu ya kuiona ile hali aliyokuwa nayo, asije akafariki arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aambiwe wewe mbona ulipewa ukawa bakhili. Mfano wa kuigwa. Na sisi hali kadhalika mifano hii tuitumie ndugu zangu. Kila mmoja wetu kuna nusra Mwenyezi Mungu amekupa, kuna uwezo Mwenyezi Mungu amekupa, usiufanyie ubakhili, kwa sababu Mwenyezi Mungu akiamua kutufuta atatufuta. Nasaha zangu katika kumalizia darsa la leo, ya ikhwani wa akhawati, ndugu zangu wa kike na wa kiume, turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turudi kwa Mwenyezi Mungu kwa hali, turudi kwa Mwenyezi Mungu kwa mali tulizokuwa nazo. Haya tuliokuwa nayo yote iko siku yataondoka na sisi tutakufa, lakini tusisubiri huko. Mwenyezi Mungu anaweza kutuondoa kabla ya hiyo mipango yetu tunaofikiria haijatimia. Tazama leo Subhanahu wa Ta'ala, korona imewaondoa watu kiasi gani? Ndugu zangu wa Afrika, zingatieni korona ni maradhi ya kweli yalokuweko Amerika na Ulaya na nchi mbalimbali. Watu wengi tunaowajua wameondoka kwa ajili ya maradhi haya, miongoni mwao madaktari bingwa waliokuwa wanategemewa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaondoa, mahala pao wamekuja watu wengine, na sisi hatujui lini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuletea mwisho wetu ukawa ni wa aina hiyo au aina nyingine. Hatuna garantii, hatuna sisi garantii kwamba tutaishi katika hii dunia mpaka wakati fulani au tuna miaka kadhaa. Lazima turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, and the time is now. Wakati wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu ni sasa, si kesho, si kesho kutwa. Kuanzia sasa turudi kwa Mwenyezi Mungu kwa dhati kabisa, kwa hali na mali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamwomba atujalie kila la kheri insha Allahu Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma qdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudda kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma sudda faqrana bighinak. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi anna ad-dayn wa aghnina min al-faqr. Innaka ala kulli shay'in qadir. Birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kesho insha Allahu taala tutaendelea na sehemu ya juu ya hukumu za mwezi wa Ramadhan.
Na hali kadhalika tumepokea swali kutoka au maswali kutoka kwa ndugu yetu Madua. Mwenyezi Mungu atakabali dua zako, lakini kutokana na muda leo hatutaweza kujibu maswali yako. Kesho insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akitujalia, tutayajibu insha Allahu taala. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.